Kuna siku niliwahi kusema ya kwamba kuna watu wamefungwa kwenye maisha yao na maneno yao wanayoyatamka wao wenyewe, lakini wamefungwa kwa sababu hawajajua kwa nini wamefungwa. Yawezekana unakuwa unajitamkia maneno au unafanya kitu pasipo kujua hiki kitu kimetoka wapi. Leo hii kuna watu wengi sana mnaingia mitandaoni, mnachukua challenge ya nyimbo za kidunia bila kujua hizi nyimbo zimewekewa madhabahu gani, zina madhabahu gani. Wewe unaona kwako kama ni jambo la kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho sio jambo la kawaida. Ni jambo kubwa sana ambalo lina uwezo wa kufunga maisha yako daima na ukafa masikini, kujitamkia tu kule kubaya. Kuna jambo moja nataka nikwambie tu. Kuna nyimbo fulani ilitoka majuzi kati hapa inasema zingatia maokoto. Hivi nikuulize, hivi unaelewa maana ya neno maokoto? Yaani maokoto maana yake unalielewa hilo neno? Lakini watu wengi sana wamefanya challenge ya ile nyimbo na kuifanyia na kuiimba pasipo kujua hii nyimbo ilitoka katika madhabahu gani, na hilo neno nalo litamka lina maana gani. Unaweza ukaona ni neno la kawaida, lakini tayari linafunga katika maisha yako. Neno maokoto, maokoto najua maana yake. Maokoto maana yake wewe kwenye maisha yako utakuwa mtu wa kuokota okota, leo hapo, leo hapo, leo hapo, alafu unaokota senti, sio noti. Yaani ni mtu ni kama konda hivi kwenye gari. Yaani ni mtu ambaye anakusanya maokoto. Maokoto sio neno la kawaida katika ulimwengu wa roho. Wewe utakuwa ni ombaomba, utakuwa ni mtu wa kukoteleza okoteleza huku na huku na huku kwa sababu ya kujitamkia maneno mabaya. Kuna watu wengi sana wamefungwa na maneno mabaya kwa kujitamkia wao wenyewe pasipo kujua haya mambo yanatoka wapi. Katika ulimwengu wa roho neno maokoto sio jambo la kawaida kama jinsi unavyolifikiria wewe. Ni nyimbo mtu kaandika na yeye pasipo kufahamu, pasipo kujiuliza, akaliandika hilo neno maokoto. Alipolileta katika ulimwengu, watu mkalipokea, mkafanya challenge, mkaimba, mkafurahia. Kila mahali popote mziki ukipigwa zingatia maokoto, mnaona yani mnaona raha. Imefika sehemu mpaka maofisini watu wanasema sasa hivi ni muda wa kuzingatia maokoto, ni mwezi wa kuzingatiwa maokoto. Eleweni ya kwamba neno maokoto sio jambo la kawaida katika ulimwengu wa roho. Kuna watu mnajifunga kwa kujitamkia ninyi wenyewe. Kuna watu mnaziba riziki zenu kwa kujitamkia ninyi wenyewe. Kuna watu watoto wenu hawafanikiwi kwa sababu tayari mliwatamkia maneno mabaya pasipo kufahamu, pasipo kujiuliza haya mambo yanatoka wapi. Kitabu cha Methali ile sura ya 6 mstari wa 2, panasema ya kwamba, acha tufungue Biblia. Kuna watu mmejifunga na maneno yenu. Kitabu cha Methali ile sura ya 6 mstari wa 2, Biblia inasema basi umetengwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Yani umetengwa kwa maneno yako, umekamatwa kwa maneno yako. Yani katika maisha yako umekamatwa maisha yako kwa maneno yako uliyojitamkia hapo awali. Ulijitamkia kwamba zingatia maokoto, utakuwa mtu wa kuokota okota daima, hutakuja kupata noti. Maisha yako yatakuwa maisha ya senti senti ya senti senti, kwa sababu ulisema zingatia maokoto. Maokoto katika ulimwengu wa roho sio jambo la kawaida kama unavyolifikiria. Nimesema maokoto ni neno baya, na kuna watu mnazidi kufanya vitu vinavyotokea mitandaoni, mnaita tu, mnafanya tu, mnafanya challenge tu pasipo kutafakari, mnafanya challenge. Na kuna kineno kingine kilisema kuna kichallenge watu wengi sana mlifanya, mnasema kijana kati ya vijana ambao sijui watakuja wawe matajiri, matajiri hapo baadaye.
Hilo neno ukiliangalia aliyelitoa ni nani, lifuatilie katika mtandao, lifuatilie kwenye mtandao ulione mwenye hilo neno, chata iliyopo pale kwenye hilo neno ni nani. Kuna chata pale kwenye hilo neno la kwamba vijana hawa sijui kuna kineno fulani kalitoka na watu mlifanya sana challenge kwenye mtandao ya kwamba kwa baadaye utakuja uwe tajiri. Logo ya lile neno aliyelitoa hilo neno, logo yake ni nani? Watu mkafanya challenge pasipo kujua ya kwamba mnajizima ninyi wenyewe katika maisha yenu, alafu baadaye mnakuja mnasema kwamba maisha magumu, maisha magumu. Maisha sio magumu, maisha ni mepesi, maisha ni mazuri, maisha ni matamu, wote ni matajiri, ila sasa mnajifunga kwa maneno yenu ninyi wenyewe. Leo Shetani anakaa katika madhabahu yake, anatengeneza mziki. Sikia, anatengeneza mziki. Huo mziki anauleta, unapokuja kutoka watu mnaupokea. Watu mnaupokea pasipo kujua huu mziki umetoka katika madhabahu gani, pasipo kujua huu mziki aliyeuleta ni nani, pasipo kujua hii challenge imetoka kwa mtu gani. Mnafanya challenge, fanyeni tu challenge, lakini eleweni katika ulimwengu wa roho mpaka maisha halisi ya nje unajizima we mwenyewe, taa yako unaizima we mwenyewe. Ulimwengu wa roho unajizima, na katika maisha yako ya kawaida yanayoonekana unajizima, unakuwa masikini ovyo, unakuwa zezeta tayari, kwa sababu ulijitamkia maneno mabaya. Kuna watu watoto wenu mmewatamkia maneno mabaya, na kuna watu mmejifunga kwa sababu ya historia za huko nyuma. Kuna watu mmezima taa za maisha yenu kwa kuangalia familia zenu. Unaangalia unasema mjomba alikuwa hivi, unaangalia unasema mama alikuwa hivi, unaangalia unasema bibi alikuwa hivi. Sikia, hamkuzaliwa kwa sababu ya kuendeleza gurudumu la familia. Ulizaliwa kwa sababu ya makusudi ya Mungu. Sikia, kama ulijitamkia maneno hayo, futa katika ulimwengu wa roho kuanzia leo. Wewe sio kama jinsi alivyoishi babu yako, wewe sio kama jinsi alivyoishi mama yako, wewe sio kama jinsi alivyoishi bibi yako. Wewe ni mtu mwingine, usijitamkie maneno hayo. Mimi familia yangu ni masikini, lakini mimi nasema katika watu watakao kuja kuwa matajiri katika familia yangu, mojawapo ni mimi. Siwezi kusema kwa sababu mama ni masikini na mimi nitakuja niwe masikini kwa sababu familia yetu ni ya hivi hivi. Hapana. Tunajifunga sisi wenyewe kwa maneno yetu pasipo kujua, pasipo kutafakari. Wengi mmejifunga, wengi mmewafunga watoto wenu katika masomo yao. Mnasema kwenye ukoo wetu hakuna aliyesoma. Sikia, kwenye ukoo hata kama hayupo aliyesoma, watoto wako wako tofauti na ukoo wenu. Sikia, futa hayo maneno uliowatamkia watoto wako, uliojitamkia wewe. Mama yako hakuolewa, alikuwa mdangaji. Mama mdogo na yeye hakuolewa. Leo unakuja unasema ya kwamba familia yetu sisi hatujawahi kuolewa. Ndo leo kuna hizi mnaita single mama, single mama. Endelezeni na hizo single mama zenu. Mnajitamkia maneno mabaya mabaya mabaya, mnajifunga kwa vinywa vyenu ninyi wenyewe. Yaani mnajifunga maisha yenu, mnayafunga ninyi wenyewe kwa kujitamkia maneno mabaya. Fungua kuanzia leo, wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni mtu mwingine, ila zingatia kile unachokitumia. Shetani ana uwezo wa kukufanya ukatamka kitu, alafu katika kukitamka kile kitu tayari unajikuta umejifunga kabisa. Sasa leo yafute yale maneno yote uliyojitamkia Vibaya. Umefunga milango ya maisha yako, umefunga milango ya maisha yako, umefunga milango ya baraka, umefunga kila kitu kwenye maisha yako kwa kujitamkia maneno mabaya. Na hapa nawapa angalizo kubwa sana ninyi watu wa mitandaoni, watu wa mitandaoni, mnapoona tu kitu kinakuja kwa spidi, mnapoona kitu kinakuja kwa kasi kubwa, mnapoona kitu kinakuja kiko moto, mnakibeba pasipo kukitafakari. Tena hasa hizi nyimbo za kidunia ambazo hazina ujumbe wowote, ambazo shetani anakaa kwenye madhabahu zake anaanza kuziandika na kuzileta, na ninyi watu wa duniani mnazikamata zile nyimbo, mnazifanyia challenge, mnafanya kila mnachotaka kwenye maisha yenu. Eleweni hiki kitu kinawafunga. Zingatia maokoto. Hii nyimbo watu wengi sana mmeifanyia challenge, yaani imefanya kila kitu kupitia hii nyimbo. Elewa neno maokoto lina maana gani? Neno maokoto lina maana gani? Biblia inasema, tena Biblia kuna sehemu imesema msifate dunia na mambo yake. Sasa ninyi mnaifuata dunia na mambo yake. Methali panasema ya kwamba Methali 6 mstari wa 2, mmekamatwa kwa maneno yenu, mmefungwa kwa maneno yenu, mmefungwa kwa kujitamkia maneno mabaya. Fungua milango yako kwa kutengua zile kauli zote ulizozitamka. Fungua baraka kwa watoto wako kwa kutengua yale maneno uliyotamka ya kwamba hauwezi kusoma, hauwezi kwenda mbele, hauwezi kwenda chuo. Hapana, futa kuanzia leo hayo maneno. Mungu akubariki sana. Amen.